Nam na wasabahi mara tena kufuata habari zetu mbichi kwenye redio na televisheni Iyamba TV kutoka jimbo la Kivu Kaskazini mjini Goma. Mimi ni Moses Mumbere tukikuletea nini kipya ndani ya mji wa Goma, hususan ndani ya kempi la wahami wa vita vya M23, wakati ambapo vita vyaendelea kupata kutanda katika tarafa la Rutshuru pamoja na Masisi. Kunako kempi wakaaji wanakuwa basi wenye kupata kufanya hali ya mzaa, ijapokuwa wanakuwa katika hali ya vita. Ndani ya kata Lac Vert hapa mjini Goma, zaidi ya kempi 6 za jengwa ndani ya kata hilo, na katika kempi hizo kunafanyika mambo mapotovu kabisa kupitia wahami ambao wameweza kupata kujisahau ya kwamba wanapatikana ndani ya magumu. Tulijielekeza kwenye ofisi ya kiongozi mkuu wa kata hilo la Lac Vert ambaye ni DEDESI Mitima, apanda kwenye jukwaa na kuomba viongozi waone swala hilo la ukosefu wa usalama ndani ya kempi hizo ambazo zimejaa watu wengi sana. Tusikilize mahojiano ambayo tuliweza kupata kuwa pamoja naye.
Hapa tunapatikana mbele ya mkuu kiongozi wa kata la Lac Vert, DEDESI Mitima. Amjambo.
Amjambo bwana mpasha habari.
Mkuu kiongozi, uliweza kupata kutoa malalamiko yako kwamba kumekuwa hali ya ukosefu wa usalama katika kata lako, hususan kumekuwa kempi takriban 6 ambazo zinakuwa na wakimbizi wengi sana. Kuna mara umeona nini katika hali hii ya kempi?
Mpasha habari, ni mambo yanaleta huzuni sababu tumepita muda fulani ambapo usalama ulikuwa kufuatana na mipango ambayo mheshimiwa liwali wa jimbo aliweka wakati yenye tulikuwa wahanga wa kila siku kuona masilaha zinazunguka zunguka nafasi yote, akaweka kameme ordre kusema silaha zisifikake tena. Baada ya ile mwezi mmoja tena leo tunaanza kuona mambo yanarudi mahali mbaya zaidi kwenye makembi ambazo leo zinanizunguka. Sasa vile nilitoka kusema bwana mpasha habari, ni kempi 6 ziko na matatizo mengi sana. Tukisema tumekwisha kugundua mko mauaji, watu kupigwa masasi, leo wako kwenye hospitali. Muda wa juma mawili tu uone kumepatikana watu 7 ambao walidungwa masasi na watu wanavala sare za kijeshi. Uangalie usubuhi mnaamka kuna maiti, mtu aliuawa na mwingine au na askari. Unakuta vitu vinatisha sana. Ndio maana nililomba wakuu viongozi wapime tena kurevenir kwa ile hali ya usalama kidogo, kuitafutia suluhisho, sababu usalama inakuwa ya kidogo ndani ya makembi za wakimbizi, na wao wenyewe wanaweza kushuhudia kila siku masasi kulia. Kuna kwa infiltration, huyu ni mzalendo, huyu ni askari, unashindwa kujimaintenir namna gani? Pandaki bali bakataza ile circulation ya masilaha, tena leo inaanza rudi. Ndio maana nilipiga yowe wakuu viongozi wakuja waone situation ya wakimbizi.
Kiongozi huyo alaumu pia hali ya ulevi wa kupindukia wa vijana pamoja na mabinti wafanya raha katika kempi hizo. Zimekuwa kama nganda, watu wanapiga mziki tangu asubuhi mpaka kesho kutwa kucha, na hiyo inaweza hata kusababisha kuingiliwa kwa adui katika kempi hizo. Aomba vilabu vya pombe hivyo vipate vikafungwa mara moja. DEDESI Mitima ananena tena hapa.
Nilitaka kusema ya kwamba mkimbizi amejisahau, hajui kama iko ndani ya magumu. C'est vrai kufanya kazi kidogo kidogo ya kujisaidia juu mfadhili hata apata kila siku, na kama alikupatia na unaenda jifunza kufanya tena ingine ya zaidi juu siku yenyewe atakuya akutane hauna njaa. Lakini wamefanya vitu yenye tofauti, vilabu vya pombe, watoto binti, zile nafasi ni makaraoke. Donc unakuta mtu yeye mwenyewe alisha kujijengea nafasi, watu wa aina mingi wenyewe wajulikane. Hizi ma maison de tolerance zamani tulikuwa tunazisikia Birere, lakini wende makambi c'est compliqué. Ni miziki busubuhi mpaka busubuhi ingine, ni kucheza, kukula nyama. Unajiuliza hivi vitu vinatokea wapi? Juu ya nini watu wanaweza kuwa distrait? Na ndio maana adui anatuingilia, sababu wamefata anasa, wanasahau magumu biko nayo, na ulevi inapita sana kwenye makembi. Ni kusema vijana wanalevika sana, na ile ni hali ya mubaya, na inaweza kuacha sisi ambao tuko wajirani, communauté iko affectée directement na ile situation ya usalama kidogo.
Mkuu kiongozi, haukuta kwamba pia kuna wale wakaaji wa mji wa Goma ambao wameenda kufanya biashara zao katika kempi hizo, na kuna mara ndio inaleta changamoto hilo katika kempi?
Ndio, unani fasi ya kufanya business kwenye kuko watu wengi, hakuwezi kukosa kuingia na wengine zaidi watu wa mji. Wenda kule kusite alikuwa haujishe, lakini sana fika mule wanakuwa wanafanya ma échange, les trocs comme on dit en français, wanakuwa wanafanya échange, unanipa pombe nakupa bifulani, ile mouvement iko ya mingi sana. Ni kusema si wakimbizi tu wao wenyewe wanaleta ile vilabu, na wakaaji wao wenyewe wamekisha jijengea manyumba kidogo kidogo kusudi waanze wauishi zile pombe za kulevya. Hata na bangi inaonekana ndani. Ni kusema vitu iko très Compliqué, inaomba kabisa implication ya wakuu viongozi wapime kurekebisha ile hali ya usalama kidogo ndani ya
Kuepuka hali ya mauaji ya wakimbizi ndani ya kempi na unyanyasaji, Dedesi Mitima aomba pia kusiwe askari ama pia mzalendo ambaye ataingia katika kempi akiwa na silaha, hususan kempi hizo za wakimbizi ambamo kama atakuja kumuona jamaa yake katika kempi awe na kibali cha wakuu viongozi, sababu wahami wako na hiyo tunaita traumatisme ya tafaruko wa akili walipokuwa akiangalia silaha katika hali hiyo.
Hakuna mtu anakuwaga mkubwa isipokuwa mwenye na silaha saa za usiku. Kama wanaweza kuingia wako na jamaa, lakini waache silaha, wakuwe na vibali. Ile vibali itapima kuwa identifier mebiko wanaingia na adui ataingia. Unaona, tuko pembeni ya zone ya Masisi, tuko pembeni ya ziwa Kivu na maadui wote wako ngambo ya pili. Ile matrafiki mitumbwi kuingia kila siku inaweza kutuingizia pia maadui. Ni kusema kama wana interdire wale watu waache kuingia na masilaha, itatusaidia sababu wa victime walishakuwa wengi sana, na mimi sitavumilia hali kama na ile.
Lakini alafu sasa kempi litabaki bila kupata kulindwa sababu ya kuogopa wanajeshi, ama watie polisi ambayo itaweza kuwalinda wakaaji wasipokuwa na silaha.
Mimi nawaza kembi watu wanaingia kiolele, ni kusema hakuna sécurité. Kama kungelikuwa sécurité ya kweli, hawezi kuitika mtu aingie na silaha kwa déplacer. Déplacer ko traumatisé. Na wakati anaona silaha tena inakuya, tena inamleta tena kuumia tena zaidi, mara mara jilevya, anajisahau, na ndio unakuta wanamnyang'anya simu ya mkono, sana résister, wanampiga risasi, kusebeka, wagonjwa wanakuwa wengi, ile vituo kidogo kidogo yenye iko ndani ya kaya wakimbizi, yote ni watu tu walumizwa na silaha. Ni kusema ile circulation libre ya maarmes ndani ya kembi inaleta matatizo na changamoto ndani ya kata ile.
Kwa kumaliza, kempi nyingi hazina choo na pia maji. Dedesi Mitima atoa pia mwito kwa wale ambao ni wafadhili wenye kusaidia wahami kuwafanyia vitu vyenye kudumu pahali ya kufanya vitu hoi hoi. Dedesi Mitima anena kwamba huko afya si nzuri sababu ya misalani isiyojengwa vema. Wahami wanaweza kunusurika na risasi, lakini hawataweza kupata kunusurika na magonjwa inayotokana na mazingira mabaya kwenye kempi hizo za wahami.
Unakuta kembi mingi hazina choo na zingine hazina maji, na choo zilijengwa zishabomoka. Ukifika ku kembi ya Wite Msepaki utasikia huruma. Wafadhili ambao walijenga ile choo ilikuwa kubomoka bila kitu chochote kile, hakuna mtetemeko, hakuna mtoto alicheza juu ya ile choo, lakini isha kwa bahari. Ni kusema uchafu inazunguka na wakaaji wakimbizi wanakuwa ndani ya risk au risk kabisa, sababu ya zile choo biko wanazijenga ovyo ovyo, ondireke biko wanakimbiziwa au wanapenda tu waréaliser mission yao bila kutia kitu cha kudumu cha kusaidia mkimbizi. Ataponyoka risasi, ataponyoka magonjwa. Unaona, ile yote ni matatizo. Nyinyi wapasha habari, muzogelee wakimbizi biko mu difficulté, haitawezekana watoke nafasi walikuwa wafike nafasi ingine wakose kujisikia wako huru, haiko mzuri. Ni kusema tupashe habari, wafadhili ni wazuri, lakini hawafanyizie vitu ya bien yenye haitakuwa tena inexpose population kwa hatari.
Naam, ni kwa matamshi yake hayo kuhusu hali ya kiafya na pia mambo mengine kaza wa kaza ambayo tumetoka basi kupata kumsikiliza, ndipo tunatamatisha habari zetu mbichi kutoka jimbo la Kivu ya Kaskazini. Mimi ni Moses Mumbere mjini Goma. Aksanti kwa ninyi wote watazamaji wa Iyamba Lyetu TV mahali popote duniani mnapotufuata kwa habari zetu. Shukrani pia kwake Kamba Mbili naye William kutuweka angani. Tukutane tena katika nambari nyingine ya habari mbichi kutoka jimbo la Kivu ya Kaskazini, tukiwatakia afya njema na kusema bye bye.